Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Nataka Mkenya aelewe hili tangazo lilimaanisha nini na sheria yenyewe ni gani na inamaanisha nini.
Asante sana. Kwanza kuna maswali mawili niliona watu wakiuliza hiyo siku. Je, kuna committee inaitwa National Security Advisory Committee? Kwa sababu ile inajulikana sana ni National Security Advisory Council, NSAC, ambayo inaongozwa na rais na viongozi wengine. Lakini vile vile kuna sheria ambayo ilitungwa na bunge ambayo inapatia hii council, hili jopo la usalama nchini, powers za kubuni kamati mbalimbali from time to time, kamati ambazo zitakuwa zinapewa majukumu fulani fulani. Na one such committee ni kama hii ambayo tuliona ikiongozwa na Joseph Kinyua, katibu, I mean, mkuu wa utumishi wa umma, kamati ambayo ilitupatia zile directives kuhusu mikutano. By the way, hii Public Order Act sio sheria mpya, ni sheria ambayo imekuwa tangu miaka ya hapo awali. Unakumbuka zile siku za machozi Monday, zile tear gas ambazo zilikuwa zinapigwa kila siku ya Jumatatu, wale waandamanaji wa muungano wa NASA siku zile wakishinikiza mabadiliko katika tume ya uchaguzi. Yale ambayo ulikuwa unaona yakifanyika pale nje ya jumba la Integrity na kujaribu kuwatawanya na mambo kama hayo, ilikuwa inatokana na hii Public Order Act. Sio sheria mpya, ni sheria ambayo mi huwa naona ni kama mjeledi wa serikali from time to time. Saa zile serikali inataka kukomesha ile tunaweza sema to suppress dissent. Saa zile kuna labda mambo ambayo ama viongozi ambao wanafanya mikutano ama kutoa shinikizo fulani ambazo serikali haitaki ama haipendi, basi unatumika kama mjeledi wa kukomesha wale watu ambao wanafanya hivyo, kwa sababu sheria hii ndio inayosema ukitaka kufanya mkutano, especially chapter 56, section 5 ndio inayosema kwamba inaitwa Regulation of Public Meeting and Processions. Part ya kwanza inasema no person shall hold a meeting, a public meeting or a public procession except in accordance with the provision of this section. Yani hakuna mtu yote ambaye atafanya mkutano wa hadhara wa umma ama maandamano bila kufuata taratibu zifuatazo. Kwanza inasema any person intending to convene a public meeting or a public procession shall notify the regulating officer of such intent at least 3 days but not more than 14 days before the proposed date of the public meeting or procession. Na ndio sababu unaona ukitaka kufanya mkutano kwa mfano pale Uhuru Park, ama ukitaka kufanya maandamano, unataka kupeleka petition fulani pale bunge ama kwa ofisi ya rais ama kwa ofisi yoyote ya umma, unatakikana kuambatana na sheria hii, ufike katika kituo cha polisi kilicho karibu, uende unotify in writing, unotify kwamba mimi Jamila, Lincoln, Ateya na Melody tutakuwa tunapeleka petition fulani ama wazo fulani ama tutakuwa tunafanya mkutano fulani wa hadhara pale Uhuru Park ama pale Uhuru Gardens ama popote. Kuwa notify tu kwa sababu gani? Ili waweze kutoa ulinzi, waweze kutoa maafisa wa usalama wa kulinda ile procession, na vile vile pia kuadvise kama ni sawa ama si sawa. At the end of the day, the government of the day, ile serikali ambayo iko mamlakani, iko na upper hand katika utekelezaji wa sheria hii. Kwa mfano, ikisema hautafanya mkutano na ikwambie ni for security reasons, wewe Ateya unaweza uta dispute aje kwamba sio security reasons?
Utaprove aje?
So the intention, nia ya sheria iko sawa, kwa sababu ni kuleta utangamano, utulivu na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye maisha yake yatahatarishwa ama mali yake yatahatarishwa. Lakini implementation, application ya hii sheria kidogo hapo ndo huwa kuna changamoto, kwa sababu unaposema kama vile 2017 wale viongozi wa NASA wanataka kupeleka malilio yao pale kwa IEBC wakisema hatukubaliani na uongozi wa IEBC kwa sababu ya mambo mawili matatu. Wana haki ya kufanya hivyo, lakini at the same time, kwa sababu ni swala ambalo serikali of the day inaona halifai ama linawapatia changamoto, inasema huu mkutano haufai, na ndio sababu ukaona kulikuwa na mikwaruzano. Ultimately, kutokana na ile mikutano ambayo tumemwona naibu rais akifanya, at one point serikali ilikuwa na huu mjeledi, the hidden whip, kwamba ili kumkomesha ni kusema kwamba mikutano yote ambayo inafanywa lazima itumie a Public Order Act. Kuna mikutano mingi sana tumeona ikifanyika, some impromptu meetings, unaona kiongozi ametoka amewahutubia watu bila mambo mengi.
Huwa amepata Public Order Act? Hajapata. Huwa amefuata, huwa amenotify OCS kwamba mimi nitakuwa nafika hapa kufanya mkutano? Sio wengi huwa wanafanya hivyo, lakini kwa sababu kuna mpango wa kumtuliza na kutuliza kampeni zake, lazima oda hii itumike, na uliona matokeo yake a day after advisory committee imesema lazima hizi taratibu zifuatwe. Uliona ule mkutano ambao alifaa kufanya pale Kebirigo kule Nyamira, na ule mkutano ambao ulifaa kufanyika pale St.
Nyamira.
Leo Catholic Church Shianda kule Mumias haukufanyika, na ukaona hata barua ambayo ilikuwa imeandikwa na OCS in respective places kwamba sheria ambayo inafaa kufuatwa haikufuatwa, so huu mkutano hauwezi kufanyika.
Mumias Mashariki.
Basically hii ni hidden card ya the government of the day, na si hii peke yake, serikali zote ambazo zitakuwa, as long as hii sheria iko na as long as unataka kutuliza mtu asifanye mambo fulani, itatumika.
Ikiwa ni sheria ambayo inatumiwa na serikali kuona kwamba baadhi ya ajenda zake hazitatishiwa ama zinaendelezwa, serikali ni nani hapa? I thought DP ni serikali, manake wengi wamekuwa wakijadili wakiuliza DP anaomba aje OCS ruhusa. Among the two, nani anaweza kuwa na intelligence information about security ya nchi?
Sasa wajua umekosea kidogo ukisema kwamba DP anaombaje OCS ruhusa.
Yalikuwa kwenye mtandao.
Alivyoelezea Gachuri, naelewa. Alivyoelezea Gachuri, hapa sio kuomba ruhusa, ni kuwajulisha maafisa wa usalama kwa sababu fulani.
Notification.
Notification, exactly. Kuwajulisha kwamba mimi ningependa kuwa na mkutano mahala fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu bila sheria kama hii tutakuwa na chaos sana. Hatuwezi kuwa na mikutano ambayo ina mpangilio bora. Na ukiangalia sehemu ama kifungu cha 37 cha katiba pale Bill of Rights, utapata kwamba every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Una haki ya kuandamana, una haki ya kukutana, una haki ya kuwasilisha malalamishi yako kwa mamlaka yoyote ile, bora tu usiwe umejihami kwa silaha yoyote ile. Unaelewa? Maafisa wa polisi wanafaa kuingilia kati kukuhakikishia usalama. Na kile ambacho pia sheria hii inasema ni kwamba lazima uwajulishe maafisa wa polisi wewe ni nani, unataka kuandaa mkutano wapi na kuanzia saa ngapi, kwa sababu sheria hii inasema kwamba hauwezi kuwa na mkutano kabla ya saa 12 za asubuhi na baada ya saa 12 za jioni. Mikutano haiwezi kufanyika usiku na haiwezi kufanyika labda saa 10 za asubuhi, lazima ifanyike wakati ambapo ni mchana. Ndipo maafisa wa polisi wawe na uwezo wa kukusaidia. Na sheria hii bado inasema kwamba wewe ambaye unaandaa mkutano wa umma lazima mshirikiane na maafisa wa polisi kudumisha usalama. Right? Ukiandaa mkutano hata kama ni wa kisiasa, una jukumu la kusaidiana na maafisa wa usalama kujua ni namna gani ambapo usalama wa wale ambao watahudhuria mkutano ule utadumishwa. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo lazima tuiangazie, lakini pia sheria hii yatumika visivyo. Tumeona wakati ambapo wakati mwingine ukiwajulisha maafisa wa usalama, kwa sababu sheria hii inasema kwamba iwapo kuna mtu mwingine amebook hiyo venue, OCS atakujulisha kwamba hapa hauwezi kuandaa mkutano.